Sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Uelewa Sheikh? Wakitaka wachukuane na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma 4? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Swali la mwisho kama lipo. Namba 1. Najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi. Tulitoa update ya wachezaji wetu wiki iliyomalizika na leo nawapa mwendelezo wa hiyo taarifa ili wanachama waweze kufahamu. Zawadi Mauya tayari ameshaanza mazoezi na kikosi, 100% yuko fit na yuko tayari kwa ajili ya kazi. Kibwana Shomari yuko asilimia 60 ya utimamu wake, yeye bado hajaanza mazoezi ya pamoja na timu. Daktari wa mpira Khalid Aucho 80% kwa maana ya asilimia 80 yuko tayari kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya asilimia 85 Profesa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndio update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo Basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hao wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba, mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko juu ipo huku na huku hii. Mchimbe pia kule, mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip yake ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu wamekuwa suspended kucheza mechi ya hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wana Yanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns. Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana. Yako matawi ambayo tuliongozana sisi Mamelodi Sundowns, tulichowaambia kuiweka sawa kabisa, hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Wewe Sheikh, wakitaka wachukuane na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma 4? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Swala la mwisho kama lipo. Mtoko. Kama umefuatilia vizuri shekhe wangu, sisi huwa tunatengeneza activation ya watu nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tumekubaliana wiki hii sio issue ya kugusa nywele, sio issue ya kugusa mwili, wala sio issue ya kukunja bukta. Wiki hii tumekubaliana ni simu zetu zifanyaje? Ziite. Kwa hiyo utaona wanayanga Benjamin Mkapa wakija na simu zao kuja kuwapigia pale Masandawana, tuwaambie kwamba kuna pande ya mwezi kutamba na hizo pande ndo hapa Dar es Salaam. Simu zitafanya shehe? Zitaita. Hata wewe usipokuwa makini utapokea simu yetu. Swali lingine, karibu. Wachezaji wote ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa maana ya Mali, Burkina Faso, Zambia, Kennedy Musonda na Pacome Zouzoua, tarehe 27 tunatarajia wote watakuwa wameshaingia Dar es Salaam. Kama kuna kuchelewa basi haitazidi tarehe 28, lakini tarehe 27 kwa mujibu wa mawasiliano tuliyofanya watakuwa wameshaingia. Hata kama ni usiku wa manane wanatakiwa wawe hapa kwa ajili ya hii shughuli ya Jumamosi. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji ambao ni timu ya taifa kwa majukumu zao, ni haki yao ya msingi kuwa huko, na watawahi hapa mapema, watapata session zisizopungua 3 mpaka 4 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu mkubwa zaidi barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi.
Swali la tatu, karibu. Sponsorship, kama tumepata sponsorship kwenye hii Muda Day, kwa sababu kwenye Ibrahim Bacca tulisafiri mpaka Zanzibar kwenda kuzindua. Ndugu yangu, ndio maana nimesema kesho ndio tunakwenda kuzindua uzinduzi wa hamasa zenyewe. Tunao tayari sponsors ambao wameshaidhamini hii mechi, na kwa mara ya kwanza toka tumeanza kufanya activation zetu za kuwapa majina wachezaji hizi mechi kwa majina ya wachezaji, hii mechi ya Yanga na Mamelodi ndio tumepata fedha nyingi zaidi kutoka kwa sponsor kuliko mechi nyingine zozote zile. Mdhamini ambaye tuko naye on board sasa hivi ni CRDB Bank ambaye tayari amelipa fedha nyingi kweli kweli. Yaani mechi zote zilizopita huko hatukuwahi kupata kiasi kikubwa cha fedha kama ambacho CRDB wamekitoa kwenye Muda Day. Na CRDB wamedhamini home and away. Yaani unavyoona mechi ya hapa na ya ugenini yote imenunuliwa. Kwa hiyo sisi tunapoambia tunafanya vitu kimkakati, tunafanya vitu kimkakati kweli kweli. Kesho tutakwenda kuzindua pale, mtaona wadhamini wetu wakiwa pale na wengine pia ambao bado idara yetu ya masoko inazungumza nao. Kesho tukiwa tuna launch mtawaona pia pale kwenye uzinduzi na wao watapata mileage yao. Swali la pili.